Bila shaka Jumanne yako ni njema, ikiwa leo ni Mei 24. Karibu katika taarifa ya habari ambapo tutakujuza yaliyojiri hapa nchini, katika mataifa mbalimbali, baadaye biashara na uchumi, lakini kadhalika michezo na burudani. Naitwa Grace Kingalami, nitashirikiana vema na Gabriel Zakaria.
Sawa sawa.
Habari za Jumanne.
Alhamdulillah.
Tuanze na habari za kitaifa. Zoezi la kutafuta miili ya watu 11 wanaosadikiwa kufa maji katika ziwa Nyasa, wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, bado linaendelea katika ziwa hilo.
Kaimu mkuu wa mkoa huo Benson Mpesya amesema kuwa boti tatu kutoka Tanzania tayari zimepelekwa katika eneo la Nkhata Bay nchini Malawi kuendelea na zoezi la kutafuta miili hiyo. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Hamza Mashole kutoka Nyasa.
Tafuta miili ya watu 11 wanaosadikiwa kufa maji katika ziwa Nyasa limeendelea, ambapo boti tatu zimeondoka, huku mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni kaimu mkuu wa mkoa wa Ruvuma Benson Mpesya akielezea zoezi linavyofanyika.
Na baada ya kuondoka hawa, boti zote mbili hizi nazo zitaondoka. Huyu anakwenda moja kwa moja katikati ya tukio. Huyu atakwenda upande wa kaskazini na yule atapanda upande wa kusini, lakini watakuwa na wasiliana ili kulikabili lile eneo ambalo boti ile iliyokwenda kugundua na tukapata baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni vya abiria waliokwenda kwenda kule.
Wakati zoezi la kuhabarisha umma likiwa linaendelea, Mpesya amewataka Watanzania watambue kuwa boti hiyo ilikuwa ikitoka Tanzania ikielekea Malawi na sio kama ilivyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari kuwa ilikuwa ikitoka Malawi kuja Tanzania.
Ukweli ni kwamba boti ya MV Mapenzi iliondoka kutoka hapa Mbamba Bay kuelekea Nkhata Bay, Malawi. Kilomita 15 kabla ya kufika eneo hilo ndipo walipopata na dhoruba na kuzama. Basi wenzetu hao tuwatakie heri kwa sababu wanaondoka sasa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba lilitoka hapa kwenda Nkhata Bay, Malawi, na ilikuwa ndani ya maji ya Malawi lilipopata hilo tatizo.
Katika hatua nyingine, nikazungumza na ndugu na jamaa waliofikwa na tatizo hilo, walikuwa na haya ya kusema.
Jumamosi jioni saa 11 nikapata taarifa ya kwamba lile boti limepotea, kwamba lilikuwa linaingiza maji mbele, kuna sehemu ilikuwa imetoboka, kulikuwa na tundu hawakulijua, likawa linaingiza maji, na baadaye walishindwa kujimudu kutoa maji yale. Walijaribu kutumia water pump lakini ikashindwa kwa sababu sehemu ambayo ilizibuka hawakuijua.
Ni pigo kubwa sana kwa wilaya yetu, afu na watu tuwazoea na watu wa karibu, walikuwa ndugu zetu, majirani zetu. Kwa hiyo tunasikitika sana kwa pigo hili.
Sisi tumepata hapa taarifa usiku Jumamosi kusema kuna boti la Dula lilikuwa linaenda Malawi limepotea, na hiyo taarifa hapa ilifika mapema tu, lakini watu wakawa wanaficha.
Bado tunaendelea kusubiri boti hizo tatu zirudi ndipo tuweze kujua nini kinaendelea. Nikiripoti kutoka wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.